Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Carrymastory ameamua kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha kuungana. Carrymastory ameona nisinyamaze, atoe neno, na watu wengi watatoa neno hapa.
Atoe neno, atoe neno. Na hapo
Wacha tusubiri tu tuanze na Carrymastory.
unajua Carrymastory Nazari alishatajwa Nazari kwamba anamnafikia sana. Kwa na yeye Carrymastory kabisa anaonyesha kabisa upendo wake upo kwa Hamisa Mobetto toka zamani
Kweli.
na Tanasha. Lakini kwa sio sana
Tanasha kwa mbali, lakini Tanasha sijaona kama waga na mshadadia. Yaani aga ni supporter wa Hamisa Mobetto.
anamsupport Hamisa Mobetto. Mara nyingi mpaka watu wanasema kwamba hivi Carrymastory kuna watu wanasema kwamba hivi nanili Carrymastory ametumwa na Hamisa ita mtukane Zari.
Hamisa analipwa.
Analipwa na Hamisa, lakini kitu ambacho sio cha ukweli. Hamisa ana hela za kuchezea kwanza kulipa watu aanze kutukana wakati mwenyewe anaweza kutukana. Umeona? Yaani hawezi akatoa mtu utoe hela eti amtukane mtu fulani wakati wewe unaweza kumtukana. Kwa hiyo unakuwa ni hapo ufanye biashara, unafanya kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo unakosa pa kwenda, maanake bora hata angemnunulia hata mtoto viatu, angefanyeje, angempeleka shule akamwongezea ada, akalipa ada ya miaka miwili kuliko kumpa mtu eti aanze kumtukana Zari.
Hizo hela maanake zinakosa pa kwenda. Kweli. Kweli. Kweli.
Mimi naamini kabisa Hamisa aweza kufanya kile kitu, umeona?
Kweli.
Ila tu ni maneno ya watu.
Kweli.
Ya sasa kuza mambo.
Ili kukuza mambo.
Carrymastory hataki kuwa nyuma bana.
Hataki kuwa nyuma.
Kwa sababu unaona
Maana ameona timu yake sasa hivi inasapotiana na timu Tanasha.
Yeah.
Kwa sababu timu Carrymastory ndo hao hao timu Hamisa.
Yeah.
Kwa maana yake sasa hivi timu Carrymastory pamoja na timu Hamisa zote kwa pamoja zimeungana kwenda kuungana na timu Tanasha.
Imeungana kutoa neno sasa. Yaani maana yake wanakuwa wanatia neno ili kuna baadhi ya maneno ambayo yataumiza upande wa pili, tunaongea upande wa South, kuna mengine tena yatakuwa fresh, lakini ni olo ni olo kwa ajili ya kumuumiza. Unajua kuna vingine wanaweza kufanya makusudi ili iweze, kwa sababu ukiangalia hizi comment za Hamisa na pamoja na Tanasha zimechukuliwa zile wakaziunganisha zote.
Yeah.
Yaani kama vile kama chatting fulani hivi. Yaani kwa sababu zile comment za Hamisa sometimes zinakuwa ni picha tofauti tofauti. Kuna picha hii hapa, hii ka comment, ukaja huko ka comment, ukaja comment. Sasa wanazichukua wanaziunganisha, wanataka kutengeneza bonge la series, yaani bonge la movie.
Bonge ya movie.
Inakuja kulipuka hapo ni boom. Inaitwa Hiroshima and Fukushima. Watu wataumia.
Watu wataumia sana. So Hamisa Mobetto yeye katika kuweka kwake neno ameweka kwa upande wa mwanaume kwamba Diamond kwa sasa hivi anajisikiaje baada ya hawa watu kuwa wameungana.
Wataumia sana. Yeah.
Sisi binafsi tutawaletea jinsi gani ambavyo sisi kama wanaume waga tuna feel pale ambapo mwanamke ambaye umemwacha akaungana na mwanamke ambaye umemwacha, au sio?
Yeah. Yeah. Ushaachana naye.
Tena si tu wanawake ambao umewaacha, no, wazazi.
Yeah. Sio kwa sababu wanawake ni wengi.
Wanawake ni wengi.
Unaweza kuachana naye huyu ukachukua sasa wale yeah, sio gumzo.
Ukaungana na wewe. Sasa na Penny kuungana na Wema Sepetu sio gumzo. Penny kuungana na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto sio gumzo.
Yeah.
Lakini waliozaa hawa katika cycle ya kuzaa, maanake Hamisa, Tanasha, Zari.
Umezaa nao. Yeah.
Sasa wameanza Hamisa na Tanasha. Sasa Carrymastory amekuja kupost hizi comment ambazo wameonekana wanajibizana Hamisa pamoja na Tanasha. Hapa hivi naona Tanasha ndo ameanza kwamba jamani tunakupenda sana sijui nini Hamisa Mobetto asante kwa kunanili. Hamisa Mobetto hapa akaja akasema kwamba I say nakupenda pia sijui nini, unajua zile. So mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli ambao wanaonekana wanachati na nini na vitu kama vile.
Yeah. Okay.
So Hamisa Mobetto akaja na huyu Carrymastory akaja akasema kwamba hakuna stress kali kama wanawake uliozaa nao waungane na kuwa marafiki. Diamond, mtihani unao bablai, mtihani unao.
Akacheka sana.
Akasema hapa kakosekana tu Zari the Boss Lady tu, na una roho ya korosho huwezi kwamba na ana roho ya korosho hawezi kusapotiana na wenzie.
Kwa maana yake Carrymastory anachotaka Diamond apate tabu.
Anasema kwamba Diamond ili apate tabu zaidi Zari the Boss Lady angesupport, lakini sasa Zari tu ndo ana roho ya korosho eti yeye aweze kusupport wenzie.
Na yeye na akamtagi Zari pale.
Kamtagi pale Zari the Boss Lady.
Sasa
Alafu Zari apendi.
Zari ampendi Carrymastory na ampendi mambo yeye kuhusishwa kwa mambo kama haya, kuunganishwa kila kitu unamweka kitu yeye hataki, lakini umeona, lakini Carrymastory anang'aniza.
Zari ampendi Carrymastory.
Of course Diamond anaweza kupitia wakati mgumu sometime kwa sababu anaweza kaanza kujiuliza hivi hawa wanawake wanajadili kwa nini kwanza wamepatanaje, wana
Yani Yani wamepatapatanaje yani?
Sawa, huyu yupo Kenya au kipindi kile wako hapa Tanzania walikuwa wananiongea. Unajua unaweza kuanza kwanza mambo mengi sana. Kwani
Chawi hata unaweza ukawaza hata kuangiwa.
huyu mshikaji mbona umekuwa karibu hivi? Ndio maana kwa mtu mmoja
Alafu kizingatia kibaya zaidi, Tanasha kaondoka sasa hivi tu kwa Mondi.
ya hana muda mrefu, ni kama almost miezi mitatu minne.
Manake bado Tanasha Diamond kabisa anajua huyu mwanamke bado hajakaa poa, kwa sababu si jambo zuri kuachana, unajua.
Yeah.
Lazima mmoja awe na kinyongo.
Sure.
Ukiacha mwanaume lazima utakuwa na kinyongo moyoni mwako.
Kweli.
Unaumia, mimi nimpende hivi alafu lakini pia Tanasha labda ndo aliachwa na labda na Diamond.
Kaniacha mimi.
Labda Tanasha kule aliko anaumia na Diamond anajua kabisa huyu mwanamke labda anaumia kwa mama yake, unaona?
Kwa sababu yangu.
Anaumia kwa sababu yangu.
Kumbe mtu asha move on na maisha yake.
Lakini kumbe mtu alisha move, lakini bado utajiuliza tu sasa inaweza Tanasha anasema hataki kabisa msaada wa mtoto, msaada na mtoto.
Yeah.
Alafu design kama yule mwanamke kanivungia yani, unajua zile.
Kakaza yani kinyamwezi yani.
Kanikazia yani, kanikazia. Alafu anaungana tena na Hamisa. Na Hamisa na yeye apatane na nani? Na familia yangu.
Yeah.
Kwa hawa wanawake ambao wapatane na familia yangu, Hamisa na Lila huyu Tanasha kamblock mama Diamond, kamblock Diamond, kamblock akina Rayvanny, akina nani, wote kwa block wote.
Wote
Alafu Hamisa na yeye hasapotiwi na familia ya mama Diamond. Alafu hao ambao hawasapotiani, hawasapotiwi na familia yako ndo wanaoungana.
wanaungana.
Lakini yule ambaye anasapotiwa na familia yako, yeye hawataki kumkaribishwa kwenye kundi.
Kajitenga.
Hataki kukaribishwa kwenye kundi.
Uenda hapo washatengeneza na group la familia la ma ex wa Mondi wale wawili tu la WhatsApp.
Lazima hapo wazi mablaye. Ambao hawasapotiwi. Ambao hawasapotiwi.
Na mashabiki zao konki wale. Sasa hapo Diamond lazima awe na stress, anaanza kwanza labda Katanasha unajua Katanasha ni kajanja kajanja sana. Kaza kumshawishi hata Hamisa watoroke waende na mwanangu, mimi siwaone watoto wangu. Kwa hiyo Diamond hapo ana pressure sasa hivi.
Kwa msema kwa story kumbe anaweza kuwa sawa.
Anaweza lazima awe na stress kwamba hawa wamekutana kutanaje na wanajadili nini, wakikutana wanaongea nini. Unajua lazima hivi aanze kuwaza hivi, kama utashakuwa nishakuzaa nao hawa, wakikutana wanajadili nini mimi, au unataka au wanajadili kwenda kunipeleka mahakamani nifungwe mimi mtoto wa watu.
Yaani ni kipi kinachoongelewa?
Kwa hiyo lazima uwe na stress kwamba au wanataka nifunge au wanataka nifungue au Katanasha kataka mpeleke Ubelgiji sione watoto wangu wakaekae kule, yani hata nisione hata nisiwaone. Kwa hiyo lote za kutokea. Kwa hiyo Diamond lazima awe na stress, aanze kuwaza hivi imekuwa kwaje, kwanza wamekutanaje hawa? Unaona? Kwa hiyo Diamond ndio tumika mpaka wanakuwa fresh, wanaanza kuitana baby, miss you my twin.
Yaani ni mbinu gani ya kijeshi iliyotumika?
Ni mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi. Kwa hiyo Diamond lazima anakuwa na stress, anakuwa na mawazo ya kujiuliza kwanza, hawa wana mpango gani na mimi? Au wanataka waje wataandamane, wafika wanikabidhi watoto, mimi bado waniachie watoto mlangoni pale, na harakati zangu za muziki wananiwekea pale watoto ka NJ kako pale kadogo, na yule mwingine bado ni mdogo, lakini bado miaka mitatu, lakini bado ni mdogo.
Bado na harakati zangu za muziki.
Kwa wana mpango gani na mimi? Wangesema kishangaa wakanitelekezea watoto, mimi nikaanza kulea, alafu Wasafi ndio ikafia hapo. Kwa lazima anakuwa na stress, na yeye lazima aanze kuwaza mbali.
Eti Wasafi ndo ikafia hapo.
Watoto wanakuletea wote pale, shangaa na wengine anza kutokeza. Zaina anasema kama wamekuletea watoto na mimi nakuletea. Kwa hiyo lazima inakuwa ndio mwanzo wa taabu, shughuli inabaki pale pale.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond bana lazima awe na stress kwa hiki kitu ambacho kimeanza kutokea.
Kwa kama story iko sawa kabisa.
Yupo sawa. Yupo sawa kabisa kwa sababu yeye kasimama kama mwanamke, ila ametuongelea sisi wanaume. Lakini naona kwa alichokiandika kwamba hakuna kitu kibaya sana au stress inayoumiza sana kama pale ex wako ambao umezaa nao wanakuja kuungana na wewe huna taarifa wala hujai kuona na ukaribu wowote. Umeona? Yaani Diamond, Tanasha na Hamisa hawajai kuwa na ukaribu wowote na unakuja kuona surprise, wanakuja kuonekana wapo wote.
Wowote.
Unaanza kuwaza waliongea kwanza, siku ya kwanza wamekutana waliongea nini? Unaanza kuwaza wanaongeaga nini?
Naga wanaongea nini kwenye stori zao?
Na wote nimezaa nao na wanajua wanaongea nini. Kwa hiyo Diamond hata leo Diamond ana show pale, ni sasa kama atapungoja nje nifuatie kama ameshapanda stejini. Anaweza kairisha kama numa kichwa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tupite nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.